Lakini wewe mwanaume ukiona mwanamke na totong totong totong, hi baby, punguza ujinga, ule werevu unabisha mlangoni. Ni viatu umependa. Huyo mwanamke sio tofauti na mke wako, ni viatu hizo unazotafuta, ni viatu na kiuno. Tafadhali wacha kuwa zuzu, ni viatu na mateso. Ukitaka muoe, mpe miezi mingapi? Mwambie tembea, uone kama atatembea catwalk. Hakuna. Naongea ukweli? Ile catwalk huwa mnafikiria ni maisha yao? Hiyo ni ya sokoni. Vitu vinavyouzwa sokoni hurembeshwa ili ununue. Hiyo catwalk huwa ni ya sokoni, hiyo sio ya mke. Hizo viatu huwa akifika kwa nyumba tu hizo anafikanga anaketi. Atatembea mguu chuma kwa hiyo nyumba mpaka miguu yake ianze kunyooka, maana kesho ni soko tena, kutembea tena na kotonkoto, mateso mateso. Akiwa anaoga anatoka, anaoga alafu anaenda kwa wardrobe, anatafuta kila mahali kuna kasoro. Vitu vyote vinavyoenda nje ni vya uongo. Ataenda nje, hata akitokwa na jasho hawezi kujipanguza. Akifika kwa nyumba yake, hoi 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 hoi, anageuka kuwa burukenge wa jana. Mwanangu, furahia urembo wa ndoa yako. Hata ukiona mwanamke amevaa longi imemkaba anakaa mrembo, kuku gredi ni kemikali, kuku wa kweli ni kienyeji. Hakuna mtu atachukua kuku wa kienyeji adunge kwa chuma alafu aanze kuzungusha kwa kioo. Hiyo ugonjwa haiwezi kufanyika kwa kuku gredi. Watafanya maandamano tena ya Kikenya hapa. Wao hufugwa nyumbani na watu wa nyumbani wanaishi miaka mingi kuliko watu wa mjini. Hakuna tofauti kati ya mkeo na yule mwingine. Yule mwingine ni muongo.